Katika taarifa ya heri ni kwamba kaunti ya Mandera, mtazamaji, imeanza kukumbatia kilimo. Wenyeji wa kaunti hii ambao wanajulikana sana kwa ufugaji wameanza kutafuta njia mbadala ili kujikimu kutokana na kiangazi ambacho kimekuwa kikiwakodolea macho miaka nenda miaka rudi. Baadhi yao walisisitiza na kusitisha kufuga mifugo na sasa wamekumbatia kulima vyakula mbalimbali. Hebu tazama taarifa hii ya Keroz Wangoi.
Hili ni shamba la bustani la Wayame huko Banisa katika kaunti ya Mandera. Kwa miongo kadhaa sasa, Mandera imekuwa ikikumbwa na ukame na njaa. Kaunti hiyo ina uwezo mdogo sana wa kilimo, lakini wale wanaoishi kando ya njia kuu za maji wamekumbatia kilimo ili kujikimu. Mohamed Ibrahim aliamua kubadili kilimo baada ya mifugo wake kuangamizwa na ukame.
Nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na ngamia, nilikuwa na mbuzi. Ajili ya hii ukame ya climate change kila saa ile wanyama wakaisha, nikasema ile kidogo imebaki nikauza, nikaona nifanye ukulima.
Katika shamba lake kubwa la ekari 30 amepanda vitunguu, machungwa, ndimu, miti ya maembe na tikiti maji.
Nafanyanga crop rotation. Season moja napanda gadam sorghum, season ile nyingine naye napanda sunflower. Na hiyo sunflower saa hii nimenunua machine kutoka China, nika import, saa hii nasaga mafuta na nauza hapo local tu mafuta ya sunflower. Ile kitu imenifanya nipande gadam sorghum, kwanza ina flower kwa 45 days na inataka maji kidogo. Na mvua ikisimama natumia hii earth pan kuirrigate. After 75 days naye una harvest.
Ibrahim anasema kwa hali ya hewa imebadilika, maisha yao yanahitaji kubadilika pia, na ndiyo maana anajishughulisha na kilimo.
Kenya mzima hakuna mahali inaletwa relief food kama hii makaunti zetu. Kila saa tunalia njaa. Na unaona ile kitu tuko naye. Ardhi yetu ni fertile, ama wafugaji ambayo wako Mandera County na hata county jirani, watu waanze kupanda shamba na shamba iko na faida.
Mzee huyu anaendeleza mahubiri ya ukulima huku kwa wenzake ambao bado wana mawazo kwamba ni mifugo pekee inayoweza kustawi katika eneo hilo.
Tumechukua yeye kama role model ya area hiyo Banisa sub county as a whole.
Tunaendelea kuwashika mkono wakulima wetu na tutaendelea kuwasaidia kwa sababu tunataka uzalishaji wa chakula ukue kwa wingi hapa Banisa.
Kwa sasa inaonekana kilimo ndio kitachangia usalama wa chakula na vile vile kuwapa Wakenya katika maeneo kame mapato na ili waweze kujitegemea badala ya kutegemea misaada wakati wa kiangazi. Rose Wangoi, NTV.
Jilacaas ka dhaaf.